Guys, okay, welcome to our channel. This is Gulf Online Media, as you can see, and I'm the Ivano TV.
Hello guys, welcome to our show. I'm Lucy Daniels channel.
Hi guys, this is Gulf Online Media guys. Welcome to our channels manze. This is Jackson 254 and we are so glad, we are so happy to have you today to our channels. Karibuni sana na tunawapenda sana. Guys, karibuni.
Guys, welcome to our show. Just sit down, relax and enjoy it. Yeah.
Yes. So guys, today tunataka kuongelelea history yenye huyu msichana alimeanikwa. Kuna huyu msichana alianikwa Saudi Arabia na inasemekana yeye ndio mmoja wa wale wasichana walikuwa wanapiga wanaume mwenye alikuwa anapigwa Mwarabu sijui nini. Huyu mwanamke amewekelewa makosa. Kuna videos ambayo ama kuna picha zilienda viral ikisemekana she's one of the ladies mwenye alikuwa na wanapiga huyo mtu, lakini sio hivyo, story ilikuwa tofauti. Hizi picha mahali zilitumwa kwa group by mistake na watu wakaanza kuzisambaza. By the time kuja kugundulika ni story fake, already mambo imeenda viral. Yes, hatusemi huyu msichana ni mzuri, ni mbaya, lakini kesi yake ni tofauti sana na ya mauaji, na ndio kwa maana tuko hapa kuiongelelea. Tujaribu kuspread mara mbili, irudi mahali ilitoka na hii irudi mahali ilitoka, so that zikuwe kesi mbili tofauti, kwa sababu sasa hivi wakati polisi wanatafuta, sasa hivi nimesikia, mmesikia video, kuna audio zinaenda viral, watu wanarekodi wanasema sasa hii polisi wanashika kila mtu, wakipata na hizo video kwa simu, kama wewe ni Mkenya, watu wanashikwa wakirudishwa Kenya. Unaona sasa wanajaribu kutafuta huyu msichana kwa sababu aliua. Sababu saa hii inasemekana saa hii Saudia hakukaliki. Sijui kama mmeona video kama hizo.
So guys, as you can see from the title na vile mwenzetu hapa amesema, huyo mwanamke sahi ni kubaya. Sasa hizo video zimeenda viral in a wrong way. Huyo mwanamke mnamuona hapa kwa screen, huyu mwenye ameshika mtoto, sio yeye mwenye alihusika na mauaji. Yaani unaona katika zile pilka pilka za hapa na pale. Sasa huyo mwanamke ndio ako Saudi Arabia na ako Riyadh. So kuna yale mambo machafu alikuwa anafanya. So katika zile pilka pilka za hapa na pale, sasa bwanake akamuexpose na akamuexpose kwa njia mbaya. So watu wakafikiria ai, kumbe ndio huyu eh? Na ilikuwa imefuatishwa na audio. So watu wakachanganyikiwa, wakafikiria she was one mwenye alihusika na kifo ya Msudanese. Yaani huyu jamaa mwenye mnaona hapa kwa screen mwenye walimmaliza, unaona? So sasa ndio maana we are just here to clear the air. Asikuja akaingizwa kwa hiyo mix na yeye ni wa mix ingine. Yaani saa hii kila kona kumechemka hapa Saudi. Sio Dammam, sio Jeddah, sio Riyadh. Hizo nini tatu hivi mambo imechemka. Hey, we.
Hello guys, we mi nacheka tu hapa cause I can't imagine, yani makosa imekuja na wewe ndio yani umewekelewa, unajipata una trade, ha? Na venye sasa huo msichana ana trade kwa mambo mabaya, unaona, yani ako kwa shida, ako kwa shida kubwa sana cause akishikwa saa hizi, cause hizo video vyenye zimetrend ni yeye kujitoa hapo, ayayayaya, si rahisi, si rahisi hata kidogo. Although amekosea, amekosea side ingine, but it's good kila mtu alirealize yeye hakuwa kwa hii mambo. And guys, mi chenye naweza taka kusema ni tusikue watu wa kukimbia kupost mambo haraka haraka, cause vyenye sasa mwenye alipata hiyo nini picha wa kwanza akaanza kuituma, huo ndio alikosea, unaona, cause hakuwa amechunguza vizuri, na ndio sasa akaleta hiyo mambo yote, but I thank God as early as possible at least kumejulikana, but kumejulikana kama hizo nini zimeenda sana, yeah. So Jackson, kutoka hapo sasa.
Yes. So guys, chenye Lucia anajaribu kusema ni kwamba hizo picha kutumwa zilitumwa by mistake, yes, tukatai, lakini ukiangalia haiko intention ya huyo mwanaume kutuma. Kwa sababu ya nini? Huyu mwanaume kulingana na yeye alijipata aje TikTok? Huyu mwanaume sio mtu wa TikTok. Hata ukimwangalia huyu bwana huyu msichana si mtu wa TikTok hata kabisa. Hata ukimwangalia hakai TikTok. Aliingia TikTok kwa sababu ya kuwa directed na watu. Unanipata? Huyu mtu ukimwangalia ni mtu mkubwa sana na ni mtu ambaye huwa hata anasimama hata siasa. Lakini ni vile tu bahati mbaya mtu anaangukianga mwanamke ambaye ni mhanyaji. Unampata na mtoto na unamchukua, unajaribu kuona kama unaweza tengeneza ndoa mahali, alafu mwanamke unakuta mwanamke ni wale wanawake hawaridhiki. Hawaridhiki. Alimfanyia mambo makubwa, alimfanyia kila kitu, lakini huyu mwanamke alienda mpaka akachukua gari huyo jamaa, akaenda akachukua nayo loan. Baada ya kuchukua gari loan na gari yake, akauza vitu kwa nyumba na akaibanga sijui 70,000 kwa nyumba, sijui alibanga how much, akadisappear na hiyo pesa. Hajawahi ona huyu mwanamke. Ndio later on anakuja kusikia na watu bibi yako ameanikwa Telegram. So ndio akakimbia pale Telegram, akaenda akakuta bibi yake anakuliwa na Mnigeria, anakuliwa na Mnigeria mwenye ako na marasta Telegram. Na huyu jamaa ndio baadaye akaambiwa, oh, inasemekana mwanamke ako Saudi Arabia na aliendanga huko kama mfanyakazi wa nyumba na akatorokanga, na alipotoroka siku hizi inasemekana hata ni dalala, siku hizi yeye ndio anatorokesha wasichana. Na ndio kwa maana huyu jamaa akataka kufuatilia hii story akaikujua ni nini inaendelea, na ndio baadaye hiyo story ikakuja ikamlead wapi? Kwa wanaitwa aje? Ikakuja ikamlead kwa hawa sisi wa TikTokers. Ndio akakuja akakuta mtu kama Susan, akakuta akina watu kama Jackson, yes, akaanza kukuta wanaongeleanga stories za Makemboi, unaona? So ndio akaanza kufuatilianga, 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 na akakuja akaanza kusema ni aje, hata mimi niko na kesi kama hiyo, bibi yangu alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. So amekuwa akifanyanga uchunguzi, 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 and then all of a sudden hata ndio ile alikuwa anataka tu kuprove, alikuwa atume tu picha ile kuverify ya kwamba this is her, I am not lying. Bahati mbaya akatuma kwa group by mistake, na watu nao wakachukua hizo picha wakatumania watu, nao watu wakachukua hizo picha wakaanza kusema kila mtu anakuja anaweka sukari, wengine wanaweka kachumbari, wengine wanaweka asali, kila mtu hata huwezi jua nini unawekewa kachumbari kulingana na taste yako. Unanielewa kweli? Sasa hii story hata mama mwenyewe, mwanamke mwenyewe mali yako, hata yeye mwenyewe ameshtuka.
So guys, acheni niwaambie by the way, huyo dem hata mali yako ni kama ametupa laini yake. Unajua manzi mwenye alikuja Source ako pale TikTok. Hiyo video ukienda kwa TikTok ya Source mwenye sasa alimuexpose mara ya kwanza akisema amehusika na mauaji ya huyu Msudan. Nakwambia ukiangalia wale watu wameshare hiyo video ni 3.4K, 3.4K. Enda saa hii muangalie viral video. By the way guys, for those who don't know whom we are talking about, tunaongelelea story ya Ann, ex-wife wa Walter Omondi. Kwa wenye hawajui, anaitwa huyo jamaa anaitwa Walter Omondi. Huyo dem anaitwa Ann. Yaani nakwambia mambo imechemka, mambo imechemka. Ukiangalia pale wameshare wengi, yaani hiyo video 3.2. Sasa ndio maana tunawaambia malaya tu ni malaya. Huyo dem akiwa Kenya, hata sijui ni nini ilimpeleka Saudi. Unajua, let me not judge. Mimi sitaongelelea kwa nini alichukua majukumu ya kutravel. Huyo dem, huyo nani bwanake ni mtu mkubwa mkubwa, na hata ukiangalia kwa background yao, si tu nani Walter tulimpigia na video call akatuambia huku ndio kwetu, hawa ndio wazazi wangu, mpaka akatuambia huku ndio kulikuwa kwa Ann, nilikuwa mpaka nimemjengea mimi, hata sikuwa najua kama anaenda Saudi, hakuniambia. Alisema yeye hata hakuwa anajua kama bibi yake alikuwa anaenda Saudi. Imagine una yani guys, yani TikTok hata ni kama TikTok iko na majini. Imagine sasa mimi nimekuja hapa Saudi, all of a sudden Nimekemboi kutoka kwa bosi wangu, nimeenda kukua kemboi. Kidogo kidogo niko na mtoto. Yani napatana na manini mamuras. Yani ukiangalia boyfriend mwenye ako na yeye ako na marasta, yani marasta, eh? Yani huyo hata boyfriend wake anakaa tu mwizi, ni Mnigeria. Huyo jamani Mnigeria, tuko na kila kitu, picha zake ukiziona, eh? Ati sasa huyo ndio sasa aliona ni mzuri kuliko Walter. Yani Walter amelia. Walter amelia, hata ye hakuwa anajua TikTok ni nini. Anaambiwa bibi yako ameanikwa Telegram. Anaenda Telegram anapata. Hakuamini hata macho yake. Alituambia no, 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 no. Aki msinidanganye, huyu sio bibi yangu. Alisema hivyo, mimi sidanganyi. Alisema no, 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 no. This is not my wife. Akaambiwa enda tena TikTok. Alikuwa anatuuliza TikTok ni nini? Anatuuliza mtu anafinya wapi? Ni sisi tulikuwa tunamuelezea mambo ya TikTok. Tukamsaidia, tukamvideo call, akachukua simu ingine akafungua TikTok, akaenda akaona bibi yake vile ameanikwa. Ni juzi tu tulikuwa tunaongea hapa tukisema mtu akikuja hapa Gulf asisahau na bwanake. Kama mlipitia mashida na bwanako na ukamwacha Kenya na ukakuja hapa maisha ukabahatika ukapata maisha mazuri, usisahau ule bwanako. Little did we know kama story ya akina Anna, akina Omondi itakuja kulipuka. Manzina we, hiyo story yani ni tamu, yani ni tamu, eh? Yani mtu, yani unaacha bwanako unakuja hapa unapatana na Mnigeria, alafu yani mnafanya tabia mbaya. Sasa mimi hata nashindwa Ann alipendea huyo Mnigeria rasta ama alimpendea nini? Yani ako na marasta siku zote anavaa kofia, yani marasta zimeanguka mpaka huku zinakaa zile marasta zilikuwa za Lucky Dube, sijui alikuwa anaitwa Lucky Dube ama we.
Yeah guys, alafu kitu ingine ni kusahau watoto wake. 'Cause alienda Saudi akaacha watoto na akawasahau kabisa. Unaona, na akaenda sasa, akaenda kule kazi ni hiyo ya Rosecoco na akapata mtoto mwingine sasa huko. Unaona? So unaona hata hii kitu ikikuja kumhapenia ni ajiite mkutano pia yeye. 'Cause unaona hii kitu ya like ametrade na ametrade kwa kitu yenye tofauti, pia yeye ajiite mkutano. 'Cause unajua maybe hii ni Mungu tu, ni Mungu tu amemwanika. Unaona? 'Cause yani haigeenda viral hivyo. Hata kama maybe angekuja hapa bwanake aseme hapana, aliacha watoto, ili happen tuliachana, akakuwa na Mnigeria, haingekuwa hivyo. But sasa ameenda viral na kitu mbaya zaidi. 'Cause saizi hata mahali yako saizi hana amani. Unaona? Na sometimes ndio nasemanga it's good kuko, yani mtu asijipige kifua. 'Cause unaona maybe Ann alikuwa wa kujipiga kifua, si ametoka, ameacha watoto, hana shughuli na bwana, hana shughuli na watoto wake, yani ametoka ameenda, unaona? Lakini saa hizi, hey, hata najua tu atatafuta huyo bwanake amfanyie apologize. You know, 'cause mi najua mahali yako saa hizi ni stress tupu. Ni stress, hawezi kuwa na amani. Saa hizi government ya Saudi Arabia wanatafuta mwenye aliua huo jamaa. Na sasa Ann ndio ana trade. Unaona, lazima ajifiche. 'Cause hata sioni akikuja kutokezea aseme hapana sikuwa hapo. Ah, nani anaweza tokezea? Hakuna mtu anaweza tokezea. So saa hizi mahali yako pia ako mafichoni kwa kitu yenye hakufanya. Unaona? So it's really really sad.
And then another thing guys, another thing nimesikia, I've been going through comments na watu wanawake wanasema, many women or many people, they have mixed reaction. Wanasema kwamba wewe mwanaume wacha uchungu, move on, ukiacha wachika. Guys, kuna kitu moja nyie hamuelewangi ladies, hamuelewangi about sisi men. Sisi men kuna ile kuachana na mtu bila ubaya. Unaweza kuwa sometimes unamiss, unaamua kuna tu ile time mtu miss mtu, unaona, unaamua unaanza kukumbuka time ile mambo zilikuwa sawa, unajikuta unamiss. Lakini sidhani kama Walter anamiss huyu mwanamke. Kwa sababu ya nini? Kitu ya kwanza, tangu Walter aoe huyu mwanamke, huyu mwanamke alikuwa anagawa sana, alikuwa anatombesha, alikuwa anatombesha, alikuwa anatombesha wanaume. Sijui kama hizo audio mmesikiza vizuri za Walter. Walter amesema vizuri.
Kuna pasta kwa kanisa yao alifutwa kazi kwa sababu ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni wale wanawake walizaliwa na roskoko nono. Zile roskoko zinafuranga, zinafura, zinafura mpaka zinabidi yani hazitulii, haziwezi kulishwa na mwanaume mmoja. Na that's when unakuta kwa nyumba alikuwa kisirani. Na unajua mwanaume akishaonja, mwanamke akishaonjwa nje, my friend, kwisha. Asikiangi ladha ya nyumbani, asikiangi ladha ya nyumbani. Na ndio maana unaona hata huyu mwanamke alidanganywa na akaambiwa kuja huku tuuzange roskoko. Intention yake akienda Saudi Arabia hakukuwa anaenda kwa sababu ya 900 riyals. This is what you don't get. Na hakuambia bwana yake na alipaenda, lakini bwana yake alimpata na watoto ambao ni wa wanaume wengine. Unanielewa? Yaani huyu mwanamke ni mwanamke ambaye alikuwa ashazoea vitu tofauti tofauti. Ni those women wenye wanasemanga hawawezi kula sukuma ama nyama kila siku, wana change diet. Alipofika Saudi Arabia akaanza ile kazi ilimpeleka, na baada ya kuendelea na hiyo kazi, Mungu naye huanga anajibu mchana. Huyu Mnigeria alimrekodi na akaweka hizo picha, na sababu pia yeye na yeye pia si mwanamke wa kutulia, anatombeshesha nani Mnigeria, na bado tena naenda tena kwa wanaume wengine tena. Mnigeria akagundua, alipogundua tena akamwanika, ndio zikaenda viral hadi zikamfikia nani, bwana yake. Hii internet, wacha niwaambie guys, ni ndogo. So wakati zilienda viral, bwana yake, niambie hata kama ni wewe.
So guys, acheni niwaambie kitu, eh? So vile Jackson anasema, by the way, nani Walter amelia. Walter tuko na nini? Tuko na yeye kwa group ya Gulf Online Media. Wenye wako kwa group ya Gulf Online Media, mmeona huyo jamaa vile amelia, eh? Akasema yeye alikuwa amependa Ann na roho moja hivi. Na mkiona machozi ya mwanaume, mkiona mwanaume akilia si mchezo. Alafu wenye wanasema ati huyo mwanaume anafaa a move on, huyo ni mwanaume ukimwangalia hivi alikuwa amependa Ann kabisa. Juu Ann, kumbuka Ann aliolewa na watoto wa mwanaume mwingine. Watoto wenye nani Walter aliachiwa na Ann ndio akuje Saudi, sio wake. Alafu akakuja hapa Saudi tu vile Jackson anasema. Yeye akakaa kwa contract akasikia hiyo kitu ikigonga kama roho. Unajua roho inagonganga 2072. Ka river between kake yani akasikia dry spell imemgonga. Eh? Akiwa na miezi 3 akasema, ai, ni kama aliona atakufa juu ya dry spell. Akaenda huko nje, akafanya fanya kazi, akaona hapana. Akachukuana na huyo Mnigeria, wakaenda wakaenda wakaenda, Mnigeria akapata tena ana double deal, ako na Bangladesh, ako na wa Filipino, ako na sijui wa Syria. Ai, akaona hapana, akasema na mimi nitakuonyesha. Imagine huyo Mnigeria alirecord vizuri. Niulize hizo news za nani za Ann zimetufikia aje? Niulize zimefika Telegram aje? Niulize zimefika Face nini TikTok aje? Sasa wenye mnasema ati Walter arudiane na huyu nani na huyu Ann, imagine hiyo aibu yote. Imagine umekaa hivi, brother yako anakuletea nudes za bibi yako. Ai, hapo ni kumove on. Hapo hakuna otherwise. Lakini yani tusikuwe tuna wasteana time manzi. Yani hiyo kitu mpaka mimi inaniuma by the way. Imagine nyinyi, hebu chukueni hiyo picha by the way, jiekeni kwa hizo viatu. Jiekeni kwa hizo viatu ladies and gentlemen. Mtu anakupenda sana na wewe uko na umalaya, sijui hii ni nini inakuanga na wanawake, ni tamaa ama ni kupenda pesa sana ama ni nini? Ama ni hawatoshekangi na toothpick ama kitu inatoshana aje, eh? Juu sasa Ann Ann ametuangusha sisi Wakenya wenye tuko hapa Saudi Arabia. Na sijui Saudi Arabia iko na nini juu. Mbona kila saa ni Saudi Arabia? Madrama zote zimejaa Saudi Arabia. Ndio hao wako kwa istiraha, wameshatutumia video. Ndio hao wamewekeania sumu, wameshatutumia video. Ndio hao wameua Msudani, wameshatutumia video. Yaani wanataka aje? Yaani wanataka aje? Sasa wanataka aje? Mbona hizi drama hatuzioni Dubai, Qatar, Kuwait, eh? Kila saa hata hatupumziki. Kemboi amekufa. Huyu Kemboi amemwagiliwa acid. Huyu Kemboi tumempata kama amekufa. Huyu Kemboi tumempata kwa stairs akimwaga mapofu. Ai, huyu Kemboi, hawa makemboi ndio wameshambulia huyu Kemboi kwa sababu alikuwa ameiba pesa zao. Ai, yani hata uelewi. Huyu Kemboi ndio alikuwa ana date polisi. Huyu Kemboi ndio ana date pale Kenyan Embassy. Yani watu mko na vituko, yani tupunguze hizi vituko. Ah, mnaharibia hata wakemboi wengine wenye wanajua chenye kiliwaleta hapa. Unajua sisi hatuongeangi kuhusu makemboi wote, hapana. By the way, kama you don't know, we are very good friends of Kemboi na Dalalas. Waulizeni, tuko na wao kwa group ya nini ya Gulf Online Media. Kwani hizi vitu sisi tunatoa wapi eh? Mnatuonanga na video eh? Original video muna nyie amjiulizangi tunatoanga wapi? Sisi ni watu tunapenda makemboi sana, na ndio maana unaona kila saa tukiwika huku kwa mitandao, at least wale wazuri waache kuharibiwa. Kuna madalala wazuri sana, mpaka sisi tunawatafutia wasichana wakiteseka, tunawapelekea wako. Lakini sasa hii story ya nani Ann, yani imetrend, yani hata mamake ni kama ameona hizo vitu, sistake, majirani, marafiki, walimu wake. Hebu niambieni vile, yani aibu, aibu. Hebu tusome na hii story ya Ann, by the way, tusome na hii story ya Ann. Ai,
Yeah, oh my God. Yeah, sure. It's time to learn. Because unajua mtu asipo learn na kitu yenye ina happen ama kitu yenye ina trend, unaona? Let me tell you guys, unaona saa hizi at least tumekuja hapa ku clear the air about Ann. So vyenye ilikuwa imeingia, Ann mahali angejipata mahali pabaya sana. Unaona? She's lucky because we are here to clear. In case of something, at least video kama hii watu wanaweza ona, na ashukuru hata bwanake sana. Because maybe kama bwanake angekuja kwa mtandao aseme yani ikue vyenye ilikuwa, unajua saa hizi angeshikwa ni yeye, ingekuwa ni yeye na ni yeye na ni yeye, unaona? So at least hata Eli saa hizi bwanake anakuja kwa mtandao anajaribu kusema hapana, haikuwa hivyo, unaona? Mi nilimuweka kwa mtandao juu ya hii na mi ndio nilitoka nikafanya hivi. Hata huo bwanake anampenda zaidi, unaona? Cause ka ni mtu mbaya angenyamazia tu, angenyamazia hiyo story itrend itrend itrend, ani ajipate. Na ujue Saudi Arabia mtu akiua ni kunyongwa. Hakuna ati kusema ati nini nini, hakuna stori za ati apelekwe jela ama nini, ni kunyongwa direct. Imagine na huu sasa ni Mkenya, ha? Ni Mkenya na ameua akiwa Saudi Arabia, ni mara hiyo hiyo tu ananyongwa. Yeah, so mimi hata naweza abia bwana ya Ann asanti sana cause amemsave, unaona? Na ndio maana tunaambiangwa, unaona, ukitoka mahali usigogeshe mlango, cause kama bwana Ann angekuwa ni wale watu wabaya, I swear to God, angeacha tu iende, Ann afungwe, Ann anyongwe ama afanyiwe kitu mbaya, unaona? Alafu tena watu wakuwe very careful. Hii habari ya umalaya huwa hailipi. Hata kama unaenda huko nje unapata pesa ngapi, unauza rose coco, hiyo pesa haitawahi kusaidia na hutawahi tosheka. Utakuwa tu unauza, alafu unaenda huko kwa raha hizo istiraha na nini na nini, cause unajua pesa ya umalaya huwa haina, yani huna uchungu, si ni kupeana tu rose coco, unapeana tu, unalala tu hapo, unaona, unapeana rose coco yako, unapewa pesa, hainanga uchungu. So hiyo pesa unaitumia tu hivi. Ukirudi, mi kuna msichana, na huyu msichana aliongea vizuri sana kwa interview, akasema alitoka Saudi Arabia na 30K. Alikuwa amekaa Saudi Arabia more than 10 years. Alienda nyumbani bila kitu. Uniambie hiyo miaka yote Amefanya na alikuwa Kemboi. Uniambie Kemboi, tunaambiwa Kemboi wanalipangwa vizuri sana. Unaona? Huyu msichana alisema kazi yake ilikuwa pombe na umalaya, hakuna kazi ingine alikuwa. Saa zile amerudi pale Kenya hana kitu. Unaona? Sasa hata hiyo time alikuwa kwa interview alikuwa amesema mimi nimeokoka. Nimeokoka cause nimerudi nyumbani, nilikuwa nimeenda kufanya kazi na nimerudi nyumbani bila kitu. So watu wajichunge sana. Watu wenye wanakemboi wanaenda huko nje, usiende kupotezwa na mtu. Kumbuka chenye kilikutoa nyumbani, unaona, ukakuja kufanya kazi Gulf. Ukirudi nyumbani na machozi, utarudi tu peke yako. Unaona? Saizi Anne akajipata kwa shida, atapata tu peke yake. Watu wenye walikuwa kwa raha na yeye, saizi wanamwangalia tu hivi, wanacheka. Unaona? Wanaume wenye walikuwa na yeye huko, saizi wanamwangalia tu, wanacheka. Ni yeye mwenyewe sasa ajikomboe. So it's good to be very very careful, especially kwa watu wenye wanafanya kazi huko nje. Yeah.
Yes, thank you, thank you, ladies and gentlemen. Maze, let me tell you something. Wanawake sasa hivi mnafaa mjiite mkutano. Wanawake nimekuja ku notice, wanawake ni kama siku hizi wamekuwa bongolala. Wafikirie ni mo. Wanawake ni watu wanaenda na upepo. Hii ni shida ni nini? Huyu jamaa, tuongee tu kweli. Unajua wewe kama binadamu kuna mahali huwa unakuwa pushed to the wall mpaka unashindwa kufanya nini? Kuvumilia. Kama hizi picha hazingeweza kuleak kwa mitandao na ile mngewahi jua huyu mwanaume. Hakuna mahali mshaisikia huyu mwanaume akiongea ati ameshindwa ku move on. Mshaisikia mahali huyu jamaa akiongea kwa media ati ameshindwa ku move on? Hajawahi. But do you know why huyu mwanaume aliamua kuongea? Aliamua kuongea kwa sababu accused kwa kurape mtoto. Alikuwa accused kwa kurape mtoto. Do you know what that mean? Do you know what that mean? Do you know hiyo ni kitu ambayo inaweza kutarnish your reputation. Knowing well watoto wenye uko na wao, wewe ndio unawalipia school fees, mama yao mwenyewe mwenye anakuaccuse ako Saudi Arabia, kazi yake ni kubenuliwa na wanaume right, left and center, na hatumi hata chochote, na hizo pesa zenye anapata bado ameweka wanaume kwa nyumba, yani amefuga wanawake huku Saudi Arabia, madalala wamefuga vijana kwa nyumba, vijana wako huku Saudi Arabia wamewekwa. Hata kama ni wewe, tuseme tu kweli, utasikia aje? Huyu mwanaume wakati alioa mwanamke alimuoa for better for worse, alimpata akiwa na shida. Unasikia alikuwa na ex-husband ambaye alikuwa ni askari. Alipata huyu mwanamke akiwa na shida mingi sana, na akampatia shoulder to lean on, akamlalisha hapa, akalia machozi yake. Huyu mwanaume nakumbuka wakati mwanamke alikuwa anafanya alimwagia hii machozi hapa, anakumbukanga hiyo machozi hadi wa leo, anakumbukanga hiyo machozi. Hata kama ni wewe ukikumbuka that emotional zenye huyu mwanamke alikuwa na go through, ulimpatia a shoulder ukiwa a genuine man without faking, without knowing ya kwamba mwanamke alikuwa anatafuta a refuge tu kwanza ndio apate, akishakuwa tu stable arudi back to the street. Hakuwa anajua ya kwamba mwanamke she belongs to the street. Na baada ya kumfanyia venye alimfanyia, akachukua gari yake akaenda akachukua nayo loan na akatorokanga akatokanga la Saudi Arabia. Huyu mwanaume alimove on na watoto, hakumwachilia watoto wenye alikuwa ameacha, aliendelea kuwasomesha, wako na communication mzuri na mama ya msichana, mpaka wazazi kama walikasi huyo mwanamke wakamwambia, hatujawahi jua tulizaa mtoto kama huyu msichana, tulimfundisha vizuri, hizi tabia alitoa wapi? Na wakati huu jamaa alianikwa akasemekana amerape msichana, mtoto wake, mtoto alirape mtoto, hata kama ni wewe lazima unge act. Put yourself in that shoes. Umeona mtu amekuanika na kwanza anasema, hey, wadau kujeni hapa my friend, huyu mwanamke anaitwa, mwanaume anaitwa fulani alirape mtoto, alirape mtoto. Oh my God. Na wana explain vizuri, hata kama ni wewe. So let us be honest. Tuache tu saa zingine kuonea huyu mwanaume. Huyu mwanaume hana shida. Hata mimi kama Jackson nikikasirika mjui nitaact aje. Ivano sasa hivi nikikasirisha sasa sijui nitaact aje. Mimi hata tukikosana sasa hivi nitaenda tu na kufungulie kamera na uanze kuongea vitu mingi.
By the time ukuje kurealize already ishaenda viral. Ni hasira, binadamu tumeumbwa hivi. Okay?
So guys, na by the way, acheni niwaambie, mimi naona miujiza mikubwa. Mimi naona miujiza yenye huyu nani Walter amefanyia Ann. Imagine sahi Ann kama angeshikwa, hakuna, there is no way angejitetea. Hakuna vile angejitoa police station kwa sababu already alikuwa ameenda viral. So yani, na ukumbuke social media haisaulingi. Yani mimi hata sijui Ann atakuwa anakaa aje. Ndio itakuwa inamaliza hata kama ni 10 years, zile video boom zinatoka. Watoto wako wanaona video. Eh? Marafiki zako, ma-in-law wako, utakuwa unawaambia nini? Utajificha wapi? Yaani saa zingine tuangalie zile vitu tunafanya. Unajua saa zingine hata Mungu anaweza kukupitisha njia zingine ndio akuokoe, lakini wewe hata uoni. Angalia Ann, alikuwa ameolewa na polisi, aka divorce na polisi, akakuja akaolewa na Walter, wakaenda hivyo wakaenda, akaenda Saudi Arabia, akapatana na ule Nigeria, eh? Mu Nigeria akaona akimchezea, akamrecord, na bado hata asomi hizo stages zote, hakuna kitu anasoma. Yani ni Mungu anataka atoke kwa hiyo nini. Kwanza Lucy amenikumbusha hiyo story yenye ilikuwa kwa nani, kwa Tuko. Huyo Kemboi mi nilimpenda sana kwa sababu yeye alienda akasema mimi nimeokoka. Akalipua mambo akasema mimi nilikuwa nafanyisha watu huko Saudi Arabia tabia mbaya. Ni mimi ni Kemboi, nimekaa huko miaka na mikaka. Imagine 10 years umekaa huko. 10 years umekaa Saudi Arabia, unaenda Kenya una kitu na ulikuwa Kemboi, na tunasikia makemboi ndio wanalipangwa pesa mingi. Huyo dem mi nilimpenda sana na alinipa nguvu sana na alinifundisha sana. If you didn't watch that video, please go and iko kwa Tuko, enda watch hiyo video. Yani alilipua mambo mpaka mimi yani alikuwa anasema hapo live live, hakuwa anaogopa kitu. If you Kembois and Dalalas wenye mko hapa mnaweza enda muwatch hiyo video. Sasa Anna atajitetea aje? Imagine amefika pale Jomo Kenyatta International Airport, familia yake mwenyewe yenye imemzaa mama na baba wanasema aki huyo mtoto wetu sisi hatukumfundisha na hiyo tabia, amekuwa mtoto mzuri, sisi hatujui alitoa tabia wapi. Hata sahi maybe Ann amekaa hapa Saudi na maybe hata hana shilingi. Anyway guys, mimi hata sijui.
Yeah. It's really sad. It's a sad story. But it's good. Sometimes nasemanga vitu kama hizi zo happen ndio mtu mwenye ako pale ana learn. Tuko hapa tuna learn. Na maybe mtu mwenye maybe akijipata kwa mtego kama huyu kesho, at least atasoma hapa. So guys, I think Jackson, sijui kama uko na kitu ingine ya kuongezea or we can wind up.
Yeah, let me tell you guys. Hizi vitu Saudi Arabia mahali mnaenda, kama hauko kwa kazi ya nyumba na umeingia kwa street, my dear, wewe jua ya kwamba wewe na mtu mwenye ako jehanamu ni the same. Na I'm telling you the truth. I will not lie to you. Kuna huyu msichana mwenye anaitwa Migisa, sijui anaitwa ni Masi Migisa ama anaitwa nani Migisa mwenye alikufa. Si mnajua ule msichana?
Masi Riziki, Masi Riziki.
Hapana, Migisa. Kuna msichana mwingine anaitwa Migisa alikufa, amekaa more than 10 years saa hii, mwili yake imekwama Saudi Arabia.
Yeah.
Familia haina uwezo, haina uwezo. Wana ametoka kwa familia maskini. Huyu mwanamke alienda Saudi Arabia bila kufungua bank account, amekaa huko Saudi Arabia mikaka, miaka na mikaka, na pesa zake zote anapofanyia kazi alikuwa anaekanga kwa kibeti hapa, kwa sababu Kenya hakuwa na bank account.
Alikuwa anakaa kwa kibeti, alikuwa anakaa kwa kibeti. Hiyo kibeti hata akienda kwa choo alikuwa anaenda nayo. Akipiga simu mpaka familia walikuwa wanamuuliza na hiyo kibeti uachiliangi inakuanga nini? Hata wakati alikuwa hospitali alikuwa na hiyo kibeti. Na akaulizwa na akasema hii kibeti ndio imebeba kila kitu yangu. Pesa zangu zote juu mimi sinanga bank naekanga tu hapa. Hata nyumbani wakiwa na shida wanataka miradi kufanyiwa, aliwanunulia familia yao wote pikipiki, kila mtu moja moja, anatoa tu kwa hiyo kibeti na anatuma, ingine anabakisha. Mpaka ile siku mwanamke alikufa. Huyu mwanamke alikufa na pesa kwa kibeti. Hiyo pesa ilienda wapi? Hakuna mtu ana explain. Na sasa hii mwili ya huyu msichana imekwama Saudi Arabia. Sasa hivi wasichana wa Makemboi wenyewe wamechanga, inasemekana wamechanga na pesa sasa hii ni 20,000. Unasikia mwili kutoka huko nje ni inataka around 600,000. Surely, tuongee tu kweli. Tuongee tu kweli. 600,000 inatoka wapi? Huyu madamu analia. Sasa sijui Wakenya watamsaidia aje. Na tukiongea tukisema Makemboi waache kufanya hizi vitu wanafanya wasikii. Sasa hivi tumekwama. Mimi kama Jackson, mimi kama wewe Ivano, wewe kama Lucy, what are we going to do? Na sisi wote tuko na shida. Tuongee tu kweli. Manake huyu mwili tuache igozee huko wazike huko ama tufanye nini? Familia haina uwezo. Huyu ni mtu alikuwa na pesa zake zimeenda hivyo.
Jackson, kidogo nikukosoe. Wacha nikwambie Jackson, Makemboi na Madalala wanakuanga na groups zinakuanga strong sana za kuchanga. Wako na chama za maziko. Si eti ni 60,000 zimechangwa. Watu unasikianga komiti huwa wanalipwa bado. Hao watu wanakulanga pesa mingi wewe. Hey, usicheze na hao watu. 500 ndio inatakikananga tu mwili ifike Kenya. Sijui ni 400K ama ni 500K. Na hao watu huwa wanachanga mapesa hapo, mapesa mingi. Pesa imechangwa Jackson, iko pesa iko. Ni watu wasikie, ukikemboi ukuwe na pesa ya kukupeleka nyumbani.
Unajua shida unasikia wanafanya, ukiangalia shida yenye wanasema ni kwamba due to too much deaths, due to too much deaths. Huyu ni Sara amekufa bado amechangiwa, mwingine tena amekufa tena amechangiwa. Yaani unakuta kwa wiki, kwa mwezi mmoja unakuta miili zinakuwa ni mingi, na unaona hao watu pesa ni zile zile, ni wale wale ndio wanachanga. So kulingana na wao wanasema hey bana, hatuko poa. Wengine hata hawana do. Unaelewa tu binadamu venye huwezi changianga tu kila saa, unachoka. So wanachoka. So that's why unaona ikifika mahali hata kama wangepeleka vitu haraka unakuta wana slow things. You see?
Jackson, wamesema ni watu 7 wenye wamekufa last month. Si walituambia ni watu 7 na wakasema wanalipianga mahali wanaendanga kufanyia hiyo mchango, sio bure, wanalipa watu wa muziki. Kwani wewe haukusikia nini vizuri? Si walielezea kila kitu, wakasema inawakosti sana.
Yeah, sasa unaona sasa imefika mahali ni kama familia inalia inasema ya kwamba ni kama hao wasichana wamestrain sana, wanasema like wako hawana do, like hawana do. Juu ile do wanatoa wengine hawana, wengine wako nayo, wengine washatumia. Unajua unakuwa drained. Hiyo what you are saying is true. Na maana tunauliza Makemboi wale wenye mkoko Saudi Arabia na mmekuwa wakongwe, mnajua tu kabisa kabisa mnataka kukufa, si mkuje tu mkufie nyumbani ama juu sasa hii ni shida gani? Kujeni tu mkufe tu.
Ngojeni kidogo niwaambie, Jackson, wewe ushikanishi. Walisema mtu kama ule Mumeru, sikumbuki jina ya huyo Mumeru, amekufa ni last week, last week huyo Mmeru mwenye alikufia hospitali ndio tukaanza kutafuta watu wao, ndio sasa akapatikana. Anaitwa sijui anaitwa something Kinya, something Kinya, sikumbuki vizuri. Sasa walisema kuna zile balance zilikuwa zimekwama pale kwa hospitali, ndio wanachukuanga hizo pesa zenye zilikuwa zimechangwa, wanalipa hiyo bill, ndio sasa mwili iachiliwe iende mochari. Alafu akasema bado mochari kuwekwa kwa hiyo mwili lazima ulipie ndio mwili iwekwe vizuri. Wewe au kusikia kwa group na wanaelezea tu vizuri na wewe.
Okay, sawa, wanaelezea vizuri na okay, swali yangu ni ndio mwili ifike Kenya, hiyo mwili inafaa igharimu wenye kutuma hiyo mwili Kenya pesa ngapi? That is my question. Mimi hata sitaki kujua mambo ya moja, sijui.
But familia iliambiwa na government wakati ilienda kwa Ministry of Foreign Affairs, waliambiwa ndio mwili ifike Kenya, wanahitaji about 600,000 ndio hiyo mwili iweze kufika Kenya. That is my question. Hapo ndio mahali mimi niko. Mimi sitaki kujua mambo ya mochari, sitaki kujua, I don't care. But the thing is 600,000 familia, my friend, familia yenye haijawahi guza pesa more than 10,000 kwa mkono, wanatoa 600,000 wapi? This is my question and hapo ndio mahali tuko na wewe saa hii.
Wacha sasa watu wasome na hiyo.
Na ndio maana ndio unaona wanakuja kulia kwa mtandao 'cause you know the family can't raise, unaona, na ndio wanakuja kupatia watu stress, unaona. Mtu ana kemboi, unaenda huko nje mnafanya tabia mbaya, mnauana, alafu sasa mtu anakuja hapa kila wakati michango, michango, michango. So watu wajifunze. We are so tired. By the way, tumechoka na hii michango. Ai, kwanza mi kuna life ingine hapo napita tu kila wakati michango. Na watu wenye wanachangisiwa ni watu wenye sasa wametoroka wako nje, makemboi. So mtu ukienda huko nje, it's good at least mtu akae vizuri. 'Cause kuna watu wenye wako nje wanafanya mambo mazuri, wamekaa vizuri, makemboi wazuri, wanafanya mambo makubwa Kenya. Unaona? Watu wametulia, watu wako na akili, unaona? So watu wachache tu ndio wanaharibu au wakuuana hao.
So guys, acheni tumalizie hapo, maybe tutarudi siku ingine Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah. We love you so much guys. Thank you for your support by the way. In case you are new to our channel, please subscribe to our channel. This is the Lucy Daniel channel and also Jackson 254, and I'm the Ivano TV guys. Thank you so much Jackson for hosting us. Be blessed.
Most welcome, ladies.
Thank you.
Thank you. Mwah.